Tujue kwamba sisi lazima tutakufa. Tujue kwamba hakuna binadamu yeyote atabaki katika mgongo wa ardhi. Sisi tumeletwa na Allah katika ulimwengu wa dunia. Allah ndio tukatuleta kwa rehema zake. Bila Allah sisi tusingeletwa katika ulimwengu wa dunia. Sisi tusingekuwepo katika huu ulimwengu wa dunia bila Allah subhanahu wa subhanahu. Na Allah kuna neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala aliyotuneemesha. Miongoni mwa neema ambazo Allah alizotuneemesha, huu ulimwengu wa dunia Allah ameupamba vizuri. Allah ameumba mbingu, Allah ameumba majabali, Allah ameumba ardhi, Allah ameumba kila kitu kwa ajili yetu sisi binadamu. Allah tabaraka wa taala, Allah azza wa jalla, Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi kwa pamoja. Thumma stawa ila as-samai, kisha akakusudia kuumba mbinguni. Fasawahunna sab'a samawat, na akafanya mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye ni mjuzi juu ya kila kitu. Allah tabaraka wa taala. Na kabla Allah kutuumba sisi binadamu, Allah aliwaambia malaika kusema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati, pindi aliposema malaika kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nina mpango wa kumweka kiongozi katika ardhi. Qalu, malaika akasema, rabbi, e Mola, atajalu fiha, unataka ujalie, man yufsidu fiha, atakayefanya ufisadi, wa yasfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na ilhali sisi tunakutakasa wewe Allah, tunakutakasa kwa utakaso wako. Allah akawaambia, inni, hakika mimi a'lamu ma la ta'lamun, ninajua, hakika mimi ninajua msiyoyajua nyinyi malaika. Ndugu zangu, katika Adam, Allah tabaraka wa taala kabla ya kutuumba sisi binadamu na kutuleta katika huu ulimwengu wa dunia, hii dunia ambayo sisi tunaishi kwa amani, kwa furaha, hii dunia zamani ilikuwa inayumbayumba.
Sasa naangalia hapa, naangalia waya hapa. Imeniacha vibaya wallahi hiyo simu.
Allah alipoona hii dunia inayumbayumba, basi Allah akaona bora aumbe majabali. Allah akaumba majabali.
Sasa ile vijana hao njaa inakuuma, unataka kula chakula kitamu.
Ndipo pale Allah aliposema, alam naj'al al-ardha mihada waljibala autada.
Alafu unaanza unataka kula vipi chakula kinamwagika chini.
Alam naj'al al-ardha mihada, tena tukujalia ardhi kama tandiko, waljibala autada, na majabali kama magingi, majabali kama magingi, majabali yanazuia ardhi isiyumbe. Na laiti kama Allah tabaraka wa taala ataondoa haya majabali katika huu ulimwengu wa dunia, basi haya majabali yatarudi kuwa kama zamani, basi hii dunia itarudi kuwa kama zamani, kuwa inayumbayumba.
Kama Allah ataondoa majabali. Ila Allah akatuneemesha, akaumba majabali, akayaweka katika ardhi ili dunia ipate kutulia, ili sisi binadamu tuishi kwa amani katika huu ulimwengu wa dunia. Sasa malaika walipoona Allah tabaraka wa taala ameumba majabali, baada ya kuumba majabali, Allah hayo majabali akaweka katika ardhi, dunia ilikuwa inayumbayumba, dunia ikatulia. Sasa malaika wakashangaa. Ndipo pale malaika walipomuuliza Allah kwa kusema, ya Rabbi akhlaqta ashadda min aljibal, e Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Allah akawaambia, naam, khalaqtu alhadidi, nimeumba chuma, chuma kina nguvu kuliko jabali. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi akhlaqta ashadda min alhadid, e Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Allah akasema, naam, khalaqtu an-nara, nimeumba moto. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi akhlaqta ashadda min an-nar, e Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Allah akasema, naam, khalaqtu al-maa, nimeumba maji. Wakamuuliza Allah, e Mola, akhlaqtu ashadda min al-jibal, akhlaqtu ashadda min al-maa, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko maji? Allah akasema, naam, khalaqtu ar-riyah, nimeumba upepo. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi akhlaqtu ashadda min ar-riyah, e Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko upepo? Allah akasema, naam, khalaqtu ibnu Adam, nimemuumba mwanadamu ili awe khalifa, ili awe kiongozi katika ardhi. Sisi binadamu Allah kuumba,
Hata nilikuwa nataka kuambia hapa hakuna kitu naenda.
na tunatakiwa tutambue ya kwamba sisi binadamu ni makhalifa, na ndio maana Allah alipoambia malaika kwa kutaka kutuumba sisi, Allah kuwaambia malaika kwamba enyi malaika wangu, mimi nataka kuumba binadamu. Allah kusema hivyo, Allah alisema ninataka kumuumba kiongozi katika ardhi. Kwa sababu katika Adam. Sasa malaika walipoambiwa na Allah ya kwamba binadamu ndio watakuwa ni makhalifa katika ardhi, viongozi katika ardhi, basi malaika wakamuuliza Allah, ewe Mola, ewe Allah, hao binadamu utawapeleka katika sayari ya dunia? Sayari ya dunia ni ndogo, ulimwengu wa dunia, dunia ni ndogo ya Allah, watatoshaje? Ya Allah, ukiangalia watu hao watakuja, watazaliana, watazaliana, watakuwa ni wengi. Hao wakishakuwa wengi, si watajaa kwenye hiyo dunia? Wakishajaa kwenye dunia ya Allah, itakuwa ni mtihani, watakuwa wapumui, hawatoishi vizuri wakijaa katika ulimwengu wa dunia, kwa sababu watazaliana. Allah tabaraka wa taala, Allah azza wa jalla akawajibu hao binadamu wataishi kwa amani, wataishi vizuri, wala hawatojaa sana katika ulimwengu wa dunia. Kwa nini? Khalaqtu al-maut, nimeumba umauti. Hao binadamu watakufa, umauti ndio utakuwa mpango special wa kuwapunguza watu hao. Hao binadamu huku watakuwa wanakufa, huku watakuwa wanazaliana. Na sisi tunatakiwa tufahamu ya kwamba kila siku, kila siku watu wanakufa na kila siku watu wanazaliwa. Kila siku watu wanakufa, kila siku watu wanazaliwa.
Katika siku ya leo kuna mtu kafa, katika siku ya leo kuna mtu kazaliwa. Hiyo ni kadari ya Allah. Allah alikwisha kukadiria tangu zamani. Malaika akamuuliza Allah, e Mola, ya Rabbi, hao binadamu kama utawaambia mauti ya Allah, je, watakuwa na amani kweli? Allah akawaambia ndio, watakuwa na amani. Kwa nini watakuwa na amani? Kwa sababu dunia itawalevya. Dunia itafanyaje? Dunia itawalevya. Watakuwa wanapenda dunia kuliko akhera. Na leo tuangalie nani anakumbuka umauti leo hii, nani anakumbuka umauti? Na ndio maana maasi yamezidi hivi sasa, maasi ni mengi sasa. Na sasa hivi maasi ambayo hivi sasa ni habari ya mjini, yaani ndio habari ya mjini hayo maasi ni maasi ya kaumu Luti, ndio maasi ambayo ndio habari ya mjini. Mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake. Wenzetu watu wa Lut waliadhibiwa na Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya hilo jambo. Allah anasema, waluta idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisai bal antum qaumun musrifun. Allah anasema, waluta na Lut idh qala liqaumihi, pindi alipoambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha, kwa nini mnafanya jambo chafu kama hilo? Min ahadin min alalamin, ambalo hakutangulia yoyote kufanya jambo hilo katika ulimwengu mzima. Innakum latatuna rijala, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu. Nabii Luti awaambia watu wake, Nabii Luti awaambia watu wake kwamba nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu shahwatan, kwa matamanio, min duni nisai, na mnawacha wanawake, bal antum qaumun musrifun, na hakika nyinyi ni watu wafanyaji israfu. Ndugu zangu, nitaishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nimesikia hizo habari. Raha sio raha, wallahi raha sio raha. Wangapi kesho anasema awepo tena? Allahu akbar, hapatoshi hapa. Kesho tutakuja kufungiwa bure. Tumeelewana vizuri, lakini inshallah tutafanya fikra kwa ajili ya Allah. Tunataka turejee kule mezani.